Kuanzia mita 100 mpaka mita 1500 na relay, kwamba hawa wachezaji wa mbio fupi hawapati mashindano ya mara kwa mara, lakini wale wachezaji wa mbio ndefu wanapata mashindano ya mara kwa mara kwa sababu wanakwenda kwenye road races. Hizi mbio marathon mnazozisikia hapa nchini, huwa wale wachezaji wa mbio ndefu wanakwenda kushiriki yale mashindano, lakini hawa wa mbio fupi wanakosa mashindano kwa mara kwa mara. Zaidi ya mashindano ya taifa hawana mashindano mengine. Lakini sisi tukasema kama chama cha riadha mkoa wa Arusha, angalau kwa kila baada ya miezi mitatu tunaandaa trials kama hizi kwa ajili ya wachezaji wa mbio fupi, ili angalau basi kesho na kesho kutwa au miaka ijayo Tanzania tuwe na wakimbiaji wazuri wa mbio ndefu. Leo mmejionea wenyewe kwamba wakimbiaji wazuri wa mbio fupi tunao. Mmeona kwenye mbio za relay wamekimbia vizuri, mmeona mita 100 wamekimbia vizuri wanawake kwa wanaume, mmeona mita 400, lakini niseme tu kwamba mbio iliyopendeza zaidi mmeona mita 1500 ambayo tulisema tuna hizi mbio ni special kwa ajili ya kumwenzi Mzee Filbert Bayi.
Hata wawili tu. Huyo wa relay nini mmoja mmoja wa kike mmoja tumemaliza. Na yule Sharisi tushapata au shitoka.
Nini maana yetu? Kwamba kati ya moja wa wanariadha ambao wamefanya vizuri katika tasnia ya mchezo wa riadha duniani au katika taifa letu ni pamoja na Mzee Filbert Bayi. Sasa tumesema wachezaji wetu hawa tuwahamasishe wajue kwamba mita 1500 hapa kwetu nchini imeweza kuleta sifa na heshima kubwa sana kwa taifa. Kwa hiyo huu mashindano yetu haya yatakuwa mwendelezo kwa mwaka huu 2024. Tutahakikisha kwamba tutakuwa na mbio za uwanjani za mara kwa mara na tutakuwa tunatoa zawadi. Zile pesa ambazo tunazozipata kwa ajili ya ada kwa mashindano ya marathon zitakazoletwa hapa ndani ya mkoa wa Arusha, tutakuwa tunazitumia kutoa zawadi kwa ajili ya kuwamotivate wachezaji wa mbio fupi. Na niseme tu kwamba pamoja na mengineyo, mashindano haya nimewasiliana na katibu mkuu wa shirikisho la riadha, amesema mashindano haya pia yatatumika kwa ajili ya kuchagua wanariadha watakao kwenda kwenye mashindano ya All Africa Games ambayo yanafanyika mwezi wa 3. Kwa hiyo wale wachezaji watakaochaguliwa watatokana na hizi trials.